DW Habari za Ulimwengu. DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Silas Wafula, na kwenye safu yetu ya uchambuzi jioni hii tunakuandalia taarifa kemkem kutoka kila pembe ya dunia, ikiwa ni pamoja na mzozo kati ya Israel na Iran ambazo zinaendelea kushambuliana vikali na kuzua wasiwasi kimataifa. Tunaangazia pia mkutano wa G7 unaoendelea nchini Canada na msuguano ulioshuhudiwa kati ya viongozi wa kundi hilo. Hayo yanatokana na nini?
Kwa hivi sasa Sauti ya Ulaya haisikiki. Hii inatokana na kwamba muda wote wamekuwa wakiishi katika hali ya utegemezi wa kuitegemea Marekani. Hivi sasa wanashirikiana na mtu ambaye ndo kama ndo mkubwa wao ambaye hatabiriki.
Tutatupia jicho pia huko Tanzania ambako mkutano wa chama kikuu cha upinzani Chadema umezuiliwa na polisi, huku nchini Kenya mtu mmoja akiuawa kwa kupigwa risasi na polisi jijini Nairobi. Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, salia nasi. Moja kwa moja na uchambuzi wa ripoti zetu jioni hii, tukianza na mzozo kati ya Israel na Iran unaoendelea kuibua wasiwasi wa kimataifa, huku Israel ikionekana kutanua mashambulizi yake dhidi ya Tehran. Rais wa Marekani Donald Trump ametuma ujumbe mzito akiwataka wakazi wa Tehran wahame mara moja, akisisitiza kuwa anataka mwisho halisi wa mzozo huo na si usitishaji mapigano. Iran nayo imeapa kwamba Israel itashindwa. Wakati hayo yakiendelea, wasiwasi wa kimataifa unazidi kuongezeka huku mataifa kama China, Qatar na Urusi yakitoa wito wa utulivu na mazungumzo. Bravin Wanyonyi na taarifa zaidi.
Israeli inaendelea kupanua kampeni yake ya mashambulizi ya anga dhidi ya Iran ikiwa ni siku ya tano tangu ianzishe shambulio la kushtukiza dhidi ya jeshi na programu ya nyuklia ya Tehran. Wakati mashambulizi hayo yakiendelea, rais wa Marekani Donald Trump alichapisha ujumbe mzito akiwataka wakazi wa Tehran kuhama mara moja. Hapo awali, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa amewaambia waandishi wa habari kwamba majadiliano yalikuwa yanafanyika kuhusu mpango wa kusitisha mashambulizi kati ya Iran na Israeli.